Namna nikiachana na kaunti ya Vihiga, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema kupitia mpango maalum wa Wealth Creation Policy anapania kupunguza kiwango cha umaskini katika kaunti yake, ikibainika zaidi ya watu 190,000 wanaishi katika umaskini katika kaunti hiyo. Mpango wa Wealth Creation Policy unawapa nafasi wakazi katika sehemu mbalimbali kupanda mimea inayoleta fedha kwa wakati mfupi kama vile pareto, kahawa, maembe, ufugaji wa kuku bila kusahau ng'ombe pamoja na mbuzi wa maziwa. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo kutoka Elgeyo Marakwet.
Nimesema nataka nipunguze poverty rate from 46% to up to below 10%. Nataka ukikuwa maskini kwa hii county ni kwa hiari. Umeamua kulala mpaka saa 7 watu wakifanya kazi. Lakini umaskini ile unaweza itoa, tunataka tuitoe. That is why we will soon launch a wealth creation policy which is going to be supported by World Vision programs. It will be complementing each other. We are saying every family lazima ikuwe na half an acre of cash crop. It has to have an half an acre of cash crop, a cow which gives 15 liters or 50 chicken in your family. Na mimi mniwachie kazi ya kutafuta mbegu na market. Kazi yenu ni kufanya kazi. Pyrethrum mimi nimetafuta mbegu na market. Kahawa mimi ndio naleta mbegu na market. Hiyo sorghum mimi nimetafuta mbegu na pia market. Hata maembe tunaleta mbegu na market. Avocado tunaleta mbegu pia na market. We are bringing everything with the market. Kazi yako tu ni kufanya kazi. Is your work is to work and eat the money. Where there is poverty, every other bad thing in this world is there. Where there is poverty, there is disease. Because you cannot pay NHIF, you will be sick and you will die. But because of poverty, our children wanakuwa na shida. Because of poverty, FGM reigns. Ule mama mwenye hana uwezo anaombaomba kwa kijiji, akiambia wasichana wanapelekwa leo jandoni, mama anasema wache tu waende kwa sababu hawa watu wamesema na hawa ndio wananichangianga chakula. You leave and donate your child to be circumcised because you are poor. Because of poverty, someone lives in squalor. Mtu anaishi analala kama ndege. Because of poverty, mtoto ya mtu hataenda shule. Because of poverty, a child will never see gates of high school and university. Because of poverty, malnutrition and everything comes. Hata ile bunduki tunasikia huko chini, it is because of poverty. Poverty, poverty, poverty is a disease. And it's married